Unajinyima chakula na yale maombi ambayo unaomba haikusaidii ama upati zile results ambazo unatafuta. Si ni sawa? For example, ukifunga na ukose kuomba, kitu ambacho umefanya ni hunger strike ama umefanya diet. Uko kwa diet, umefunga ndio, lakini hata umekosa nguvu za kuomba ama umekuwa distracted hujaomba, hiyo yote ni kazi bure. Umefanya tu hunger strike ama diet. Lakini ukafunga na ukaomba, itakuwa sasa ni ya baraka juu ya maisha yako. Si ni sawa? Na watu wengi huomba, hata mtoto mdogo anajua kuomba. Na watu hushangaa, kwa nini mtu afundishwe kuomba? JD, ukadi ni makuja. Kwa nini mtu afundishwe kuomba? Unashangaa, kwa nini mtu anafundishwa kuomba? Kwa sababu wanafunzi wa Yesu walimwambia, John anafundisha wanafunzi wake kuomba, Mafarisayo wanafundisha wanafunzi wao kuomba. Kwa nini wako usitufundishe kuomba? Tutaomba namna gani? Bwana Yesu asifiwe. Mbona Yesu akikuja duniani akiwaita hakuanza na kuwafundisha kuomba? Kwa nini hakuanza na kuwafundisha kuomba? Wasiende nini ingine? Kwa nini? Amefika, amewaita. Na inaonyesha kwamba kama wangemuuliza awafundishe kuomba, angewafundisha. Kwa nini hakuwafundisha? Kwa sababu ilikuwa lazima wao wenyewe watake kuomba. Si ni sawa? Unajua saa ingine wakati ambapo mtu anaokoka na uko na ndugu ama rafiki ama jirani ama uko kanisani, unaonaga mtu fulani akiomba, unasema natamani nianze kuomba kama mtu fulani. Na katika hiyo kupitia tamanio ndio unaanza kuomba. Na ikiwa kwengine unaona unashangaa, kwani mtu fulani lazima aombe akisonga hivi, lazima aombe akikaa, lazima aombe akitumia sauti, lazima aombe akiinua mikono, lazima. Sasa huyo mtu inamkera na inamudhi, na huyo ndio mtu ambaye unapata kwamba hatafundishwa kuomba na Roho Mtakatifu, hawezi omba kwa sababu ako hapo kuangalia style zile ambazo watu wanaomba na ile njia ambayo watu wanaomba, sauti yenye watu wanatumia kuomba na vitu vingi ambavyo havina misingi, na huyo mtu inakuwa mtego juu ya maisha yake. Sasa kuomba effectively, tulisema kwamba kama unataka kupata matokeo ya majibu yako ya maombi, lazima ukuwe na imani. Hiyo ndio ya kwanza, si ni sawa? Tulipitia faith, tukasema faith ni must kwa kila maombi ambayo tunaomba, you must have faith. Hebrews chapter 11 verse 6 inasema, for it is impossible to please God without faith. It is impossible to please God without faith. Sasa ukiomba na ukuwe na wasiwasi, umeombea mgonjwa na sasa umemaliza kuombea mgonjwa, unasema Mungu ukitaka kumponya sawa, ukikosa kumponya sawa. Sasa inakuwa yale maombi ambayo umekuwa ukiomba kwa bidii huyu mtu apate kusaidika imekuwa ngumu, ama umeinullify. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama mtu anaombea kazi, anataka kujua kama hii kazi ni mapenzi ya Mungu, na huyo mtu amekupigia simu amekwambia kesho nahitaji jibu kutoka kwako, ama kesho nitembelee. Na wewe kawaida yako unapendaga kupatia mipango yako yote Mungu, na unasema kwamba wacha niombe nisikilize kama ni Mungu, na unaambia Mungu kama hii kazi ni yako Bwana, niambie before kesho nipigiwe simu ama before Friday hii wiki nimekupatia ya wewe kunizungumzia. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Kama hii kazi ni yako ama sio yako. Alafu unakutana na shida hiyo hiyo usiku, unaona ile deni, ile loan ilikuwa umechukua pale imeanza kuitishwa, umeanza kudaiwa. Si ni sawa? Kwa hivyo na kesho unapigia mtu, wewe kazi ilisema tutaanza lini? Kwa sababu ile shida ambayo imekupata. Sasa inakuwa ule muda ambao ulikuwa umepatia Mungu akujibu, hawezi kujibu. Unajua ukiambia Mungu akujibu in 3 days, anakujibu in 3 days. Ikiwa uko na imani. Hata sasa hivi Mungu anakuongelesha, sijui kama unasikia. Mungu anaongea saa zote na watoto wake. Anatuongelesha hata saa hii, hata saa hii ukawezeshwa masikio yako ya kiroho iwe wazi na macho yako ya kiroho, utapata kwamba Mungu sio hiyo anakuongelesha. Na sasa inakuwa mbaya ikiwa tunaomba bila imani. Inakuwa mbaya ikiwa tunaomba kama hatuamini Mungu ya kweli anaweza tena. Inakuwa mbaya tukiomba alafu sasa tena tunaenda kung'ang'ana na maarifa yetu na tunaenda kung'ang'ana na mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe. Inakuwa sasa ni tricky. Kwa hivyo sasa imani, tulisema kwamba imani iko aina tatu, si ni sawa? Tulisema there's faith, there's hope, there's trust. Trust inapatikana out of experience. Yaani unajua mtu fulani hawezi kufail, so you trust that person.
Unajua kwamba nikiwa na huyu mzee wangu, nikiwa na huyu bibi yangu, nikiwa na mama yangu, nikiwa na mtoto wangu, nikiwa na huyu jirani, nikiwa na huyu rafiki yangu, rafiki yangu hawezi fail. Akishaniambia atakuja hapa saa 2, hata kama sasa ni 7:59 na simuoni, utashtukia tu ndio huyo ametokea. Kwa sababu gani? Through experience umeona ya kwamba huwa hafail maneno yake. Na sasa tulisema imani yetu lazima igraduate, itoke iache kuwa imani na ingie sasa ikuwe trust, kwa sababu tuna trust Mungu out of the experiences zenye ametufanyia. Mimi personally, si hata ile wakati M-Pesa yangu inarudi zero, sijui Mungu anafanya aje, anatafuta njia yenye nitapata kazi, inarudi sawa, inaanza kubalance. Miaka yote hiyo ni kitu yenye mimi sijaikosa. Hata ile wakati ambapo mambo inaenda mbaya, nakumbuka kuna kwengine niliendaka kazi nikiwa na 10 bob ndio imebaki, hata napiga hesabu nitarudi aje juu usiku lazima nirudi na 30 bob. Na kufika hivyo, huyo mwenye ameniitia kazi ananiambia shika down payment, na mimi sikuwa nimemuitisha, na Mungu hivyo ndo aliprovide. Sasa mimi niko na trust. Sasa imeacha kuwa imani, si ni sawa? Ni imani bado, lakini iko na imani ambayo nishazoea Mungu kutenda, ni imani ambayo iko na experience. Kwa hivyo niko na trust ya kwamba Mungu mwenyewe ataprovide, na hiyo imani yako lazima sasa inuke, iache kuwa imani, ikuwe trust. Na before imani ikuwe imani, inakuwaga hope. We hope for good things, si ni sawa? Tunatumainia mambo mazuri, tunatumainia ya kwamba Mungu atafanya nini? Mimi natumainia ya kwamba kesho itakuwa nzuri, si ni sawa? Sasa huyo mtu ni tofauti na yule ambaye anasema ninaamini ya kwamba kesho itakuwa nzuri, kwa sababu mwenye anasema ninaamini kesho itakuwa mzuri ako na assurance. Tunaelewana? Ako na uhakika kwamba kesho itakuwa ni nzuri. Sasa wewe ukizungumza kwamba ninatumainia ya kwamba kesho itakuwa mzuri, inamaanisha kwamba bado haujafika pahali pa kufanya nini? Kuamini vizuri, lakini uko na nini? Matumaini, uko na hope, si ni sawa? Hiyo sio imani, lakini ni hope. Na hiyo hope ndio mbegu ambayo inakuja inatoa faith, ama ndio inakuja inajenga nini? Imani. So niko na matumaini ya kwamba maisha yangu nikiwa ndani ya Yesu Kristo yatakuwa mazuri, si ni sawa? Sasa huyo ni tofauti na yule mwenye anasema niko na imani ya kwamba maisha yangu ndani ya Yesu Kristo yatakuwa mazuri. Kwa sababu gani? Huyu mtu ambaye ako na imani anajua chochote ambacho kitatendeka ndani ya maisha yake, Yesu Kristo ndo anatangulia. Si ni sawa? So hope ni different from faith na ni different from trust. Hope ndo inatangulia. We are hoping for a better future. Si watu wanasema hivyo? Na ukisikia rafiki yako akisema hivyo, unamwambia hii better future iko assured ndani ya Yesu. Kuwa ni imani ndani ya Yesu atakupatia a better future. Sio better money, sio better finances, but a better future. Si ni sawa? Sasa hii hope inakuja inazaa matunda, inakuwa faith. Sasa ile kitu ambayo nilikuwa ninatumainia, natumainia kesho kunyeshe, si ni sawa? Halafu inaacha kuwa natumainia kesho kunyeshe, unaanza kusema niko na imani kesho kutanyesha, niko na imani, si ni sawa? Alafu inaacha kutoka, inatoka hapo inaingia sasa kwa trust, uhakikisho. Unasema kwamba kesho kutanyesha, na si kumewaka jua, lakini unasema kwamba kesho kutanyesha. Na hiyo ndio kazi ambayo Elijah alifanya. Wakati ambapo aliambiwa na Mungu afunge mvua, alifunga mvua miaka 3.5. Na sasa ikafika wakati wa kufungua mvua, akaambia Ahab, akamwambia endeni mkimbie, kuna mvua ambayo inafanya nini? Inakuja. Na sasa hiyo hakujanyesha for 3.5 years. Hiyo kitu ambayo alikuwa nayo sio imani tena, hiyo imekuwa trust. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo imekuwa trust. Na sasa ukitaka kukaa pahali pazuri wewe na Mungu lazima ukuwe na trust. Yaani Elijah alikuwa na experience na Mungu, yule Mungu ambaye amemuita akaona moto ukitoka juu, kutoka juu ukashuka na ukaramba ile sadaka, yaani watu wakaona ya kwamba kweli huyu Mungu ndiye Mungu. Hiyo faith yenye alikuwa nayo wakati ambapo Mungu alimlisha na kunguru, akimletea nyama, akimlisha na maji na mkate, hiyo hiyo faith ndio ika-advance ikaanza kuwa trust, na akakuwa na trust na Mungu. Vile Mungu alinilisha, vile Mungu ameleta hii moto kutoka juu imeshuka chini, hivyo ndivyo Mungu najua ataleta hii mvua. Na sasa last Wednesday tukasema imani bila matendo imekufa. Faith without works is dead. Kwa hivyo baada ya Elijah kusema kwamba kimbia huko mbele, mvua inakuja, unadhani ya kwamba alienda akakaa akasema it is done? Usidanganywe na mtu.
Hata watumishi wa Mungu, it is done. Hayo maneno yako na Yesu peke yake, kwa sababu yeye ni Mungu, si ni sawa? Na hata hapo nyuma wakati mtumishi wa Mungu amekwambia imefanyika, hujuagi ile kazi ambayo alifanya. Mungu mwenyewe ndiye ambaye aliambia Elijah aende afunge hii mvua, na Mungu mwenyewe ndiye ambaye aliambia Elijah afungue. Lakini mimi swali ninauliza, kwa nini alihave kuomba sana? Sababu story ya Elijah inaanzia 1 Kings chapter 17. Unakuja tena unaipata, unapata ya kwamba hiyo sehemu sasa ya mvua. Ukisoma 1 Kings chapter 18, 1 Kings chapter 18 verse 41. 1 Kings chapter 18 verse 41, Biblia inasema kwamba and Elijah said to Ahab, "Go eat and drink, for there is sound of a heavy rain." So Ahab went off to eat and drink, but Elijah climbed to the top of Carmel, bent down to the ground and put his face between his knees. Bwana Yesu asifiwe. Wakati aliambia Ahab, enda ukakule na ukunywe kwa sababu kuna mvua kubwa sana ambayo inakuja. Biblia inasema kwamba lakini Elijah yeye mwenyewe alipanda mlimani kwenda kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Saa ingine watu wengine ambao watu tunaongea na tunawaacha ya kwamba tumekuongelesha na umeenda, lakini kile ambacho hujui lazima mimi nirudi tena nifanye nini? Niombe, kwa sababu kuna watu hata uibiwe tu muujiza, hata hiyo hiyo siku ambao wamebarikiwa, hata hiyo siku ambao wametendewa muujiza, hata hiyo deliverance ambao wamefanyiwa siku, ukikosa tena kwenda kuomba unapata kwamba mtu amepita. So Elijah amemwambia, anasikia nini? Sauti. Na kwa nini aliomba? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini aliomba? Aliomba ndio aunganishe imani yake na matendo. Aliomba mpaka akaona sign. Aliomba mpaka akaona sign ya kuwa Mungu amemjibu. Usiwahi kuwa casual na maisha yako ya wokovu. Usiwahi kuwa casual na imani yako. Bwana Yesu asifiwe. Najua unasema kwamba hiyo kazi nimeipata, nani alikudanganya? Hiyo ni imani, si ni sawa? Niko na imani ya kwamba hiyo kazi nimepata. Niko na imani ya kwamba hiyo deal ishapatikana. Niko na imani ya kwamba hiyo nyumba ishajengwa. Niko na imani ya kwamba hiyo pesa nitatumiwa. Niko na imani ya kwamba hiyo shamba nitanunua. Lakini matendo yako ya kusukuma imani yako iko wapi? Kwa sababu ulimwengu wa kiroho unasukumwa na maombi. Hata wachawi wanaomba, si unajua? Wanaomba. Wachawi wanaomba. Wanaamka usiku wanaongea ongea, wewe unaona kama anaongea ongea, lakini anafanya nini? Anaomba. Yeye ako kwa ibada yake. Kwa hivyo hata mganga na mchawi, hata ukimpelekea yale mambo ambayo unampelekea, hata ukimpelekea sadaka, umpelekee damu, umpelekee ng'ombe, umpelekee mbuzi, kuna wakati unaenda kumwona hivi, unasikia ngoja, anaomba. Si ni sawa? Anaomba, anaomba miungu yake. Ulimwengu wa kiroho unasukumangwa na maombi. Aidha mtu aombe pepo ama mtu aombe Mungu ukweli. Aidha mtu aombe Yesu ama aombe shetani. Hakuna shortcut. Hata mganga akikwambia iende ufanye itafanya. Aidha ulimpata akiomba ama ukitoka utamwacha akifanya nini? Akiomba. Anaomba hiyo miungu yake, anaomba mapepo yake. Hiyo ni communication katika ulimwengu wa kiroho, kwa sababu mambo ya hii dunia zinasukumwa, mambo yote yanasukumwa na spirits. Bwana Yesu asifiwe. Hii dunia haisukumwi na sisi, haisukumwi na watu wanyama, inasukumwa na spirits. Either Holy Spirit ama demonic spirits. Either malaika wa Mungu ama mapepo. Si ni sawa? Hivyo ndio magonjwa yanafikia watu. Ugonjwa unadhani inarushwa, kwani ugonjwa unaweza niokotea ugonjwa ukanipatia hii ndio ugonjwa inakaa hivi. Ugonjwa iko na hii shape ya oval, unaweza? Lakini unasikia ugonjwa imerushwa na imefika aje? Demon spirit ndio amefanya nini? Alienda kuhakikisha ugonjwa imefika. Spirit wa kansa ameenda akaingia, kansa ikaonekana. Spirit wa ukimwi ameenda akaingia, ukimwi ukaonekana. Spirit wa epilepsy ameenda akaingia, epilepsy ikaonekana. Ulimwengu wa kiroho unasukumwa hivyo. Accident, spirit wa accident ameingia, ajali ikatokea. Unasikia dereva anakuambia mimi niliona punda ametokea kwa barabara. Watu wanamuuliza punda mgani? Na dereva ameepa kitu ambayo hakuna watu kwa barabara, ameenda ameanguka.
Na wengine wanakosa kumwamini, wanamwambia ni mlevi ama nini, lakini spirit alitumwa na akaenda kusukuma wale ambao wanatafuta kazi na uchawi, wale ambao wanasimamisha biashara na uchawi. Hiyo yote ni kazi ya spirits ambao wanafanya. Na wale ambao wanapokea uponyaji, unapata kwamba malaika wameenda kutoa sasa hiyo spirit wa nini, wa hiyo ugonjwa, na wamepigana, wameshinda, mtu amepokea uponyaji. Ulimwengu wa kiroho unasukumwa na spirits, na kuongea na wa spirits lazima upitie maombi. Wewe sasa ambao umeokoka, ukiomba una communicate na roho wa Mungu ambaye ndio the chief spirit ama king spirit ama spirit wa spirit wote. Roho Mtakatifu ndio ako juu. Kwa maspirit wote ambao wanatawala, Roho Mtakatifu ndio ako juu. Ndio ako juu ya malaika wote, ako juu ya mapepo wote, ako juu hata ya human spirits. Sasa ukiomba una communicate with the Holy Spirit, na mchawi akiomba ana communicate with demonic spirit. That's why lazima kukuwe na exchange of words, ndio maana unaomba. Kwa hivyo kama Elijah alikuwa anataka mvua inyeshe, and there is no way Elijah kwa nguvu zake angefanya mvua inyeshe isipokuwa Roho Mtakatifu. Ilikuwa sasa aongee, wa exchange words, ampatie instruction na Roho Mtakatifu aingie kazini alete mvua. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo ndio sasa watu wa kitambo walikuwa wanafanya. Hatukatai, walikuwa wanatoa dhabihu, walikuwa wanatoa sadaka, wanapiga ngoma, wale traditionalists, na wanaimba, wanafanya kienyeji yao mpaka mvua inanyesha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu walikuwa wana communicate through spirits. Sasa hao maroho watu wanaongea nao kupitia maombi, na tena sio maombi hivi hivi, juu ukakutana na wale watu traditionalists, hata Masai wakikunywa damu inafika pale ile kuongea yao na kuimba yao inabadilika, si ni sawa? Inaingia ile ndani kabisa, inakuwa mtu huwezi muelewa na hawezi zuilika. Sasa ameingia sasa kwa ile spirit realm na ana communicate na mapepo wake sasa direct. Na hivyo ndio Kristo anafaa kuwa. Ndio unaona maandiko inasema pray in spirit always. Sasa ile kitu ambayo unaiombea, si ni sawa? Uko na imani juu ni mapenzi ya Mungu. Ni mapenzi ya Mungu ukule, ni mapenzi ya Mungu usome, ni mapenzi ya Mungu uvae, ni mapenzi ya Mungu uishi pahali pazuri, ni mapenzi ya Mungu uwe na amani, ni mapenzi ya Mungu uwe na furaha, ni mapenzi ya Mungu uwe na kazi, ni mapenzi ya Mungu inuliwe. Hiyo yote ni mapenzi ya Mungu. Unaamini? Unaamini hivyo? Unaamini? Sasa maombi iko wapi? Sasa hapo ndio kuna shida. Kuamini tunafanya nini? Tunaamini. Sasa verse 41 Biblia inasema 42, so Ahab went off to eat and drink, but Elijah climbed up to the top of Carmel, bent down to the ground and put his face between his knees. Mtu ambaye aliitisha moto ukashuka, ndio utakuja ujua kwamba maombi yote sio sema. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya moto alisema, o Mungu, wache ijulikane wewe ni Mungu. Wajua kwamba ni wewe ambaye umenituma nikuje nifanye hii, ndio mioyo ya Wanaisraeli ifanyiwe nini? Irudishe kwako. Maandiko yanasema na moto ukashuka tu sahihi. Moto ukafanya ukashuka sahihi. Na sasa kwa nini asiinuke aseme, o Mungu, wewe ambaye ulinituma nifunge mbingu kwa miaka 3.5, sasa Bwana achilia mvua, wana wa Israeli wajue ni yako. Unaelewa? Kwa nini hakuomba hivyo? Sababu sio maombi yote inakuwa sawa. Sio maombi yote inakuwa sawa. Usiwahi jidanganye uombee muujiza wa leo, uiombee kama ile ambayo uliombea jana. Ndio ulikuwa unaona Yesu wengine anawaambia enda, na huyu mtu anaenda akiona. Mwingine anaekelea mkono, huyu mtu anaona. Mwingine anatema mate, anatengeneza udongo, anampaka macho ndio huyu mtu aone. Mwingine anaweka mate kwa kidole yake, anashika ulimi wake, na huyu mtu sasa anaanza kuongea. Mwingine anakemea na neno, mwingine anaponya na neno, mwingine anafufua kwa kutamka, mwingine anafufua kwa kugusa. Yaani inaonyesha kwamba Mungu ako na njia nyingi za kufanya kazi yake, na kuna njia nyingi za kupata kile ambacho unatafuta katika ulimwengu wa kiroho. Lazima ujue. Hata kama jambo umeliombea siku 3 na ikatendeka, kazi ya kwanza hivyo ndio uliombea na ikatendeka. Ama mtoto wa kwanza hivyo ndio uliombea ukapata mimba hivyo, mtoto wa kwanza na siku 3, imaanisha kwamba wa pili itatokea na siku 3. Hata wa pili pengine unaweza ambiwa tu tamka na ushike tumbo hivi useme mtoto aingie kwa jina la Yesu Kristo, ni story ikaishi hivyo. Lakini mtoto wa tatu ikawa ni shida. Lazima uombe karibu mwaka mzima, umefunga na umeomba, umeitisha, kwa sababu sasa ni lazima uongozwe na Roho Mtakatifu ufanye yale mambo ambayo unayafanya. Usiwahi fanya mambo kienyeji. Huyu ambaye ameitisha moto Hata maneno yake haikumaliza dakika moja, 1 minute, moto ukashuka. Sasa Mungu amemwambia afungue mvua. Kwa nini yeye ndo afungue? Sasa Elijah ameenda amepiga magoti, ameekelea kichwa chake katikati ya magoti. Verse 43, go and look toward the sea, he told his servant. And he went up and looked. There is nothing there, he said. 7 times Elijah said, go back. 7 times. Akiinama akiomba. Hujui mara ya kwanza aliomba 2 hours, hujui kama aliomba 1 hour, hujui kama aliomba 3 hours, hujui kama aliomba 1 minute, hujui kama aliomba 10 minutes, hujui kama aliomba 2 minutes. Lakini swali ni je, wewe uko na uwezo wa kuendelea hata kama huoni sign? What if angeacha the second time? What if angeacha the second time? Kungeenda aje? What if angeacha the hakungenyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hakungenyesha. Na Mungu wake yule ambaye amejidhihirisha na moto, Mungu wake ndo anaibika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wake ndo anaonekana kwamba hawezi fanya nini? Hawezi tenda. Kwa hivyo wale watu ambao walikuwa wanaabudu Baali, tena sasa wataanza kuabudu Baali, kwa sababu Baali wako ukienda ukichinja firstborn wako na umwage damu yake hapo, unaona mvua inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wako na responsibility ya kuhakikisha ya kwamba jina la Mungu wetu, kwa sababu ya watu, sio kwa sababu yake. Unajua Mungu anaibu. Biblia inauliza, Mungu anauliza, ni nani atamuuliza ati kwa nini ulifanya hivi? Hakuna mtu atamuuliza. Bwana Yesu asifiwe. But for the sake of the people, ndio maana Yesu alikuwa anaomba, anasema Baba yangu, ninajua kwamba unanisikiliza na nikiomba huwa unanisikiliza, lakini nasema haya kwa ajili ya wale wanafunzi umenipatia, sio kwa ajili yake na sio kwa ajili ya Mungu. Na Elijah aliomba mpaka akaona sign. Na ndio utaona watu wengine hapa nikiwaombea, ninakuuliza, hiyo kichwa imeacha kuuma, hiyo tumbo imeacha kuuma, hiyo mgongo imeacha kuuma. Si mimi nakuulizaga hadi unanionea hivi. Na mimi mwambie mtu asinionee hivi, unanionea hivi ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa ingine unaona pastor anaomba kwa bidii, ametoa jasho, ametetemeka, yani hata ana sauti, hana nguvu, hadi unamwambia pastor, nimepona, niko na imani na hujapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ninajua ukikosa kutoka hapa kama hujapona, nini unasema uko na imani, utaenda ufinyiliwe. Tena tu sasa ufinyiliwe vizuri. Kuna vitu vingine vinahitaji nguvu na vinahitaji persistent prayer, especially if you know that thing is the will of God. Yani unajua vizuri Mungu, yani tayari umeshaona kwa ndoto uliota, ukaona umefungua duka na uko na merchandise, uko na bidhaa ya kila aina ambayo unauza. Nakwambia usitafute mapenzi mengine ya Mungu, usingoje, ushaambiwa, umeshaibiwa mtihani na umeshaambiwa. Hiyo ndio kazi ambayo Mungu anataka ufanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa unaamua ya kwamba utakuwa ukiombea. Don't be apologetic wakati unaombea vitu kama hizi. Lazima uingie, ufunge na uombe, ufunge na uombe, umuulize Bwana. Sasa kwa sababu Mungu hawezi kuletea kitu ikae tu akufurahishe, ama at least asubuhi ifike haraka. Hadi anakuletea ndoto ndio usiku usiboeke, asubuhi ifike haraka. Hapana. Ni Roho Mtakatifu amekuibia siri. Wengine walishaona hivi passport ndio hii iko kwa mkono, na anaona sasa ndio ule anaingia airport, anaona kwamba ni ile movie aliangalia, sio movie. I'm very serious. Wewe unafaa kuwa umeshatoka, unafaa kuwa umeshaenda nje, unafaa kuwa ushainuliwa kiwango kingine, lakini ukikosa kuiombea, nakwambia kwamba kutakuwa na blockages na kutakuwa na shida. Wamama ambao hawana watoto wanaona ya kwamba ndio huyo ako na mimba na ameenda kujifungua na amepakata mtoto, lakini akiamka asubuhi shetani anamconvince ya kwamba ni kwa sababu unatamani mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo anaiacha katika ulimwengu wa kiroho, anaacha kuiombea. Watu wanaanza kumwambia ni vile unafikiria mtoto saa zote kwa kichwa yako, ni vile unafikiria mtoto saa zote kwa kichwa yako, ni vile unafikiria kupanda ndege kwa kichwa yako, ni vile unafikiria kuolewa kwa kichwa yako, ni vile unafikiria biashara sana kwa kichwa yako, ni vile umetamani kujenga kwa kichwa yako, ndio maana unaota na nyumba. Kwani shetani atakuletea ndoto mzuri? Shetani hawezi kuletea ndoto mzuri, hawezi kuletea ndoto ya matumaini, hawezi kuletea ndoto ya kuinuliwa. Lakini sasa imani yetu na imani yako itaonekana wakati umeifuatanisha na matendo, na matendo ya imani yako kwa Mungu. Ameambia Ahab, kimbia mbele, ujua kwamba mvua ndio hiyo inakuja. Yeye mwenyewe hakuenda kukula.
Biblia inasema alipanda juu, akaenda akainama na akaingiza kichwa yake kwa magoti, kumaanisha aliinama chini kabisa na akaomba na bidii yake yote, Mungu wangu, wewe ambaye umenijibu kwa moto, Bwana sasa achilia mvua yako inyeshe. Anaangalia hivi, anaona ai, Gehazi, hebu enda nje ya kevu uchungulie kama utaona kuna pahali kuna mawingu. Anaambiwa hapana, hakuna. Anaomba ya pili, anaomba ya tatu, anaomba ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Gehazi anamwambia we, kuna kamkono kadogo, kuna kamkono kadogo, na anamwambia tosha, ndio hiyo. Hiyo tu ndio Elijah alikuwa anataka. Hiyo tu ndio Elijah alikuwa anaitaka. Na alitoa hiyo mawingu kutoka kwa ulimwengu wa kiroho hadi ikafika kwa ulimwengu wa kawaida. Na kutoa vitu kwa ulimwengu wa kiroho kuleta kwa ulimwengu wa kawaida si mchezo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ile siku ambayo utaona kipofu ndio huyo umeletewa umuombee. Na sio macho yako ya kiroho iko wazi. Roho Mtakatifu hata anakuonyesha macho yake ndio yeye imeshikilia. Lakini sasa kuitoa huko ilete hapo, hautaweza bila maombi, haitawezekana. Kwa sababu kuna vita vingi ambavyo vitapiganiwa. Ndio utukufu usimrudie Mungu. Juu mtu akiponywa ni utukufu utamrudia Mungu. Huyu mtu akiponywa, shetani hatafurahia. Anajua kwamba sasa Mungu ataanza kuonekana, Mungu atakuwa sifa, hii familia itabadilika. Kwa hivyo shetani anahakikisha kwamba atapinga kabisa na izuie kuweza kutendeka. Kwa hivyo vitu vyako viko tayari kwa ulimwengu wa kiroho, lakini sasa kuzitoa huko, kama ulikuwa unafanya biashara, unafaa uombe mpaka mtu akupigie simu akwambie, unajua nilikuwa nafikiria hata kupartner na wewe na kufanya biashara kidogo. Kuna biashara yote ambayo unafanya, unajua ili hao watu wanakuongeleshaga hivi na wanakuambia nitafute, na unamtafuta achukui simu. Mimi nimetafuta wengi wamenipigia hivi usiku kitu kama saa 6 ama saa 7 nilikuwa na reply messages kama 4 za watu ambao wanataka kazi. Ananiambia nimeona kazi yako nimependa. Sasa nilikuwa nataka hii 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 na hii. Asubuhi mimi nimeamka na bidii nimwa reply usiku, asubuhi nimeamka na bidii nimewapigia simu. Wanasema nitakupigia, mpaka saa hii sijapigiwa. Unadhani nitawaacha, nitawasumbua? Huyo mtu asinichokia hapa ya kwamba amependa kazi yangu na haitaki ni ya nini? Ndio unaona mimi nikipata hoka siwezi anza kushika vitu zake nianze kumwambia hii ni mzuri, hii ni mzuri, alafu niache. Sipendagi hiyo tabia. Sipendi. Si mzuri, unapatia mtu hofu ya nini? Na usikuwe na tabia ya kushika vitu za watu na ununue. Hebu mwambie watu, anakuambia kushika ni bure, lakini ukimwacha hivyo inamuumaga vibaya sana. Inamuuma. Anaanza kukuongelelea vibaya hata hapa, anakaa amekaa, kumbe hana pesa, hana pesa, hana pesa. Na neno amekwambia kushika ni bure. Usikuwe na mazoea kushika vitu za watu kama mimi. Mimi huwa sina mazoea. Na huwezi ni convince nijipime nguo yenye sina pesa ya kununua. Sitapima. Na sasa nilikuwa naombea Mungu, naomba Mungu nibariki na kazi. Nibariki na kazi, nibariki na kazi. Watu ndio wamejitokeza wamesema nimependa kazi, sasa nataka tuongee, nataka tumeet. Alafu hiyo siku ya kumeet napiga simu, hachukui simu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Heri hiyo mara mia kwa sababu inaonyesha kwa ulimwengu wa kiroho kazi hii. Lakini sasa kuna kazi ya kuitoa huko kuileta huku, na ndio hiyo inahitaji sasa hiyo bidii ya kufunga na kuomba. Mark chapter 9 verse 29, Yesu alisema aina hii ya pepo haitoki bila kufunga na kuomba. Watu wameahidiwa hata scholarship za kusoma, ameambiwa nitakusomesha, amekwambia nitakufanyia hivi, nitakufanyia hivi. Ikifika hiyo siku hachukui simu. Hiyo ndio mchezo mimi siwezi kubali. Ulimwengu wa kiroho siwezi kubali, kwa sababu hiyo tayari imeshakufikia. Kwa nini inachukuliwa kwa mikono yako? Unafaa ukae chini na Mungu, mwambie Bwana, niko tayari kufikia wale watu wote waliniahidi kazi. Niko tayari kufikia watu wote ambao waliniahidi masomo. Niko tayari kufikia yule ambaye aliniambia atanipatie sehemu kwa sababu ako na shamba nyingi. Kwa nini saa hii hataki kuchukua simu? Kwa sababu shetani hawezi mwambia. Wacha nikwambie, shetani hawezi gusa mtu akuja akwambie nataka kufungue biashara naye. Bwana Yesu asifiwe. Ni ngumu. Not unless ni mtego. Lakini kama ni jambo ambalo umekuwa ukiliombea, shetani hawezi gusa huyo mtu akuja kuzungumzia. Ni Mungu peke yake ndo atagusa huyo mtu akuje kuzungumzia. Lakini je, hapo sasa unasikia mtu anakuambia vizuri. Mwanzo zile cases mingi ambazo na deal nazo, mtu anakuambia pasa, nakuaga na customer, nakuaga na client, mimi nauzaka manyumba. Huyu client tunaongea hata mwezi mzima. Saturday imefika siku ya kumpeleka site. Hiyo siku anakuja, nampeleka site, anapenda nyumba, anaangalia kila kitu, Ako na kila kitu iko sawa, anakuambia Monday ninatumanisha check. Ikifika Monday mtu achukui simu, atumanishi check. Ikichunguza alinunua nyumba ingine sura mbaya, more expensive hata kushinda ile ambayo nilimuuzia. Hiyo ni nini kama sio kuibiwa? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni nini kama si kuibiwa? Si ni kuibiwa? Hiyo ni kuibiwa. Na lazima ukuwe aggressive kwa sababu Matthew chapter 11 Yesu Kristo anatuzungumzia mambo mazuri, anasema ya kwamba sasa ujue tangu wakati wa Yohana Mbatizaji mfano wa mbingu umekuwa kung'ang'ania, na walio na nguvu ndio ambao watakaonyakua. Surely ukikosa kuomba mtoto wa Mungu ndio kuna imani, na ukikosa kufuatanisha imani yako na matendo utatendeka nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nini itafanyika kwa maisha yako surely? Umeona familia yenu imeunganishwa pamoja, munacheka na mama, munacheka na baba, munacheka na shangazi, munacheka na mjomba, unacheka na makazi, watu ambao walikuwa scattered ndio wote tena wameunganishwa pamoja. Umeota na umeamka, lakini umefurahia, kumbe ukiamka unapata kumbe reality sio hivyo, unaanza kuhuzunika tena, unaambiwa ulimwengu wa kiroho watu washaunganishwa. Sasa kazi yako sasa ufanye nini? Uilete sasa ikuje itendeke katika ulimwengu wa kawaida, na hapo ndipo ambapo wapendwa wanapotelea, kwa sababu kuna mafundisho just receive. Bwana Yesu asifiwe. Usiwahi danganywa na mafundisho kama haya. James yeye mwenyewe, New Testament, James anasema kwamba wewe nionyeshe imani yako na mimi nitakuonyesha matendo, na tutaona nani mjinga. Si ni sawa? Wewe nionyeshe ya kwamba uko na imani, unataka hapo uombe, eh? Uone watermelon zimetokea kwa mchanga. James anakuambia yeye anaenda apande mbegu za watermelon hivi, alafu sasa mngojee miezi 3 nani atakula watermelon? Si ni sawa? Kwa hivyo kwa James yeye ni rahisi sana kuomba Mungu afungue njia, alete mbegu ya watermelon aende afanye nini? Aende sasa apande. Na sasa wewe unataka kuomba kwa sababu Yesu alikwambia unaweza hamisha milima. So unaomba watermelon ni watermelon inahusiana aje na mapenzi ya Mungu? Kuna vitu vingine hata tukiomba tunakuwa off. Haijengi Mungu, haijengi ufalme wake, haina spiritual benefit. So why should God bless you? Watu hapa wameota mambo ya ajabu, mambo makubwa, wameota mambo mazuri, nayo yote yametoka kwa Roho Mtakatifu. Lakini watoto wa Mungu tumekosa kujua kwamba lazima tuitoe katika ulimwengu wa kiroho, tuilete kwa ulimwengu physical. Joseph alikuwa anapitia hizo challenges sana. Alikuwa anaona akiwa mfalme. Alikuwa anaona, na ukisoma maandiko utaona kwamba Joseph alikuwa rafiki ya Mungu. Biblia inasema kwamba na favor ya Mungu ilikuwa na Joseph kwa sababu alikuwa mcha Mungu. Na huwezi kuwa na the fear of God kama umuombi. Hauwezi kuwa na kama huwezi kuwa mcha Mungu kama muongei. Huwezi kuwa mcha Mungu kama uinteract naye. Joseph alikuwa mcha Mungu. Alipenda Bwana na favor ya Mungu ilikuwa naye kila pahali alienda. Alikuwa anaweza interpret dreams, anamwambia hii inatoka kwa Roho wa Mungu. Interpretation inatoka kwa Roho wa Mungu. Wakati Daniel, Shadrach, Meshach na Abednego, wakati ambapo walikutana na shida, wakamwambia mfalme, tupatie tu muda twende tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Tupatie muda. Juu mfalme ameota na mfalme akajua tabia zao, wanaenda kumuuliza wameota nini? Hii ni kazi ya Farao. Alikuwa hapendi ujanja. Umeota nini? Umeota nini? Watu kama wa Mungu walikuwa wanaomba kwa sababu ni Roho wa Mungu ndio mwenye kupeana the same network. Roho Mungu anawaletea ndoto, hata sio lazima mfalme amwambie. Na sasa akienda kusimama hivi mbele yao, mfalme anaanza kufanya nini? Kuitikia, anasema kweli huyu ni Mungu ndiye amefanya haya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ilikuwa wanaomba, wanasema tupatie muda, tupatie muda na Mungu, tupatie muda twende tuombe, tupatie muda twende tufunge, tupatie muda twende tuliite jina la Mungu, tupatie muda twende tumtafute Mungu, na tutakuletea ile ambayo unatafuta, kwa sababu hayo mambo yako kwa ulimwengu wa kiroho na amepewa yule mtu ambaye ako na nguvu na uwezo wa kunyakua. Lazima ujue kwamba you must be serious with your spiritual growth. Sasa Biblia inasema kwamba verse 44, hii ni 1 Kings chapter 18 verse 44. The seventh time the servant reported, a cloud as small as a man's hand is rising from the sea. So Elijah said, go and tell Ahab, hitch up your chariot and go down before the rain stops you. Meanwhile, the sky grew black with clouds and the wind rose. A heavy rainstorm came on.
And Ahab rode off to Jezreel. The power of the Lord came on Elijah, and tucking his cloak into his belt, he ran ahead of Ahab all the way to Jezreel. Wakati aliona hiyo mkono, ka small hand, wakati alikaona, aliambia Gehazi, huyu mfanyakazi wake, tosha, basi hiyo ndio mimi nahitaji. Nenda ukimbia, ambia mfalme sasa aanze kutayarisha farasi wake wakimbie, na sisi sasa tujipange, sisi tuweze kufanya nini? Kutoka. Elijah alikuwa determined, hatatoka hapo mlimani, hatatoka hapo kwa sehemu ya maombi kabla hajaona maombi yake yakijibiwa. Kwa nini una give up wakati ambapo umeamua nataka kuona kitu fulani juu ya maisha yako, hata kama itakuchukua miaka 3, heri uendelee kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Utaendelea kupata nguvu. You are better off praying than worrying. You are better off praying than worrying, kwa sababu ukiwa na wasiwasi imani yako inaendelea kufanya nini? Kurudi chini. Ukiwa na wasiwasi imani yako inaendelea kushuka. Ukiwa na wasiwasi imani yako inaendelea kukanyagwa na mwovu shetani. It is better uombe. You are better off praying. Na sasa wakati Elijah aliona, akaambia mfalme, sasa inuka, kimbia, enda uambie mfalme ainuke akimbie, kwa sababu hakuna njia ingine ya kufanya isipokuwa hiyo tu. Mfalme akaambiwa enda ainuke, enda akimbie. So Matthew chapter 11. Matthew chapter 11. Matthew chapter 11 verse 12. Biblia inasema, from the days of John the Baptist until now, the kingdom of God has been subjected to violence, or has been forcefully advancing, and the violent people have been raiding it. And the violent people have been raiding it. Tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, kwa sababu shetani alijua kwamba shetani hapo anajua mwokozi wa dunia ni nani. Hapo anajua. Wakati alitaka kuua Yesu kupitia Herod, yeye shetani alijua kwamba ameshamaliza. Wakati ambapo ameincite Herod kuua wale watoto ambao walikuwa 2 years and below, shetani akajua sasa ameua mwokozi wa wapi? Wa dunia mzima. Wakati ambapo shetani aliincite Pharaoh auwe the sons 2 years and below, akajua ameua mwokozi wa Wanaisraeli ambaye ni Musa, si sawa? Kwa hivyo anakuja anasikia habari ya mtu ambaye anaitwa John the Baptist, ambaye John the Baptist akihubiri hakuwa anasema ya kwamba yeye ndio Yesu, alikuwa anasema mimi natengeneza njia kwa ajili ya mwana-kondoo. Mimi sio yule ambaye mnastahili kumwabudu, bali mimi ni mfanyikazi kama nyinyi. Tunaelewana? Palipopote huwa kuna nguvu za Mungu, nguvu za shetani ziko hapo kumonitor hii nguvu ya Mungu inatoka wapi. Na shetani alikuwa anachunguza maisha ya John the Baptist, alikuwa anachunguza sababu anaona watu wakitoka kwa John the Baptist wakibatizwa wanakuja wakiwa wasafi, wakiwa weupe. Anashangaa hawa wanajeshi hawa wa Roma walijua aje Mungu akaanza kuoshwa? Kwa hivyo anaanza kuwafuata. Anashangaa Mafarisayo wanaacha njia zake aje na wanaanza kufuata za Mungu. Akakuja akapata John the Baptist ndio ule anahubiri akiwa na nguvu za Roho Mtakatifu, akisema kwamba yeye kazi yake ni kutengeneza njia. Yeye kazi yake ni kutengeneza njia, yeye sio mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo shetani akajua kwamba oh, kumbe ule mtu sijamuua. Kumbe sijaua nani? Sijaua yule mtu. Na sasa wakati Yesu alikuja akaambia John the Baptist, nibatize ndio maandiko yatimie. John the Baptist anamwambia hapana. Yesu akamlazimisha akamwambia nibatize ndio maandiko yatimie. Na akabatizwa na mbingu ikafunguka. Na Bwana akasema huyu ndio mwana wangu nimpendaye. Na Roho Mtakatifu akashukia Yesu. Kila mtu alisikia hiyo sauti including shetani. Shetani ndio huyu. Na maandiko yanasema kwamba Yesu akajazwa kwa Roho Mtakatifu kupita kiasi na akasukumwa huko jangwani kwenda kujaribiwa na shetani, na hapo shetani akamfuata. Sasa shetani alikuwa anaumwa na kichwa kwa sababu ya John the Baptist. Si ni sawa? Shetani anajua maandiko. Sababu huko jangwani alijaribu Yesu na maandiko.
John the Baptist alikuwa anafanya shetani huko na kichwa. Haya, mwingine ndio huyu sasa amejazwa na Roho Mtakatifu na nimegundua ni mwana wa Mungu, na kulingana na Isaya na kulingana na neno la Mungu, kulingana na kile ambacho manabii waliandika, huyu mwana wa Mungu amekuja kufungua wale ambao wamefungwa. Kwa hivyo mapepo, tokeni dunia yote, kujeni huku Israeli. Hapa ndio kuna vita. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kujeni tu concentrate, tuzuie huduma ya nani? Ya Yesu. Na ndio wakati wa John the Baptist sasa ndio huduma, yani the kingdom has been forcefully advancing, imekuwa na wale ambao ni violent ndio wamenyakua. Kwa hivyo palipopote kuna kanisa la kweli la Mungu, palipopote kuna Mkristo wa kweli, na kuonya vizuri ya kwamba hapo hautatoboa isipokuwa kama uko na nguvu na kuforce cha lazima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sasa shetani anajua wewe ndio unataka kuleta nuru mahali hapa, wewe ndio unataka kuleta ukombozi mahali hapa, wewe ndio unataka kuleta nuru. Wacha kulialia. The Bible says that you must forcefully advance. Hata ukilia uamke, upanguze uso, uoshe uso, uingie sasa uombe, ujue kwamba the kingdom of God must forcefully advance. Na ni wewe ndio ambao utakaye advance, you must be forceful. Lazima ukuwe violent katika ulimwengu wa kiroho. Unajua kitu moja ambao watu hawajui ni the only language that the devil understands is violence. Hiyo ndio lugha ambayo shetani anajua. Ndio maana chunguza maombi yako. Ile wakati ambapo unaanza kuomba sana, ndio unasikia kitu imekushika, hujui ni nini, kumbe ni Roho Mtakatifu, sio kitu, ni mtu, ni Roho Mtakatifu. Compare yale maombi ambayo unaomba kimoyomoyo, compare yale maombi ambayo unaomba chini chini, na ukompare ile maombi ambayo unaomba na sauti, utapata kwamba ni tofauti. Ukiomba na sauti hata ujua kimasai ikienda. Ukiomba kimoyomoyo unaanza kuchungulia hivi simu, unaanza kuchungulia saa, unaanza kuangalia left, unaangalia jua imeenda wapi, unaangalia hii side venye kunakaa. Ni kwa sababu hauombi vile ambavyo inapaswa. Ukitaka kuadvance you must be forceful. Ndio maana tutaomba kwa sauti, ndio maana tutakemea kwa sauti, ndio maana tutaforce na kuomba, kwa sababu hiyo ndio njia na formula ambayo tulipewa na Yesu. Ndio hiyo peke yake. Ujue kwamba tangu wakati wa John the Baptist mpaka sasa hivi na kwa hiyo miaka ambayo inakuja, ujue kwamba hizo siku zote tutakuwa tuna advance forcefully. Na ndio unaona ule Mkristo ambaye ako na bidii ya kuomba sana na kwa kujitolea kwa nguvu mingi sana, unapata huyo Mkristo yeye mambo yake inasonga. Na yule ambaye anasema ni sawa, haina neno, ni sawa, Bwana ukitaka kunipatia, umeshaona hiyo duka vizuri, umeifungua ndio hii, umeshaona hiyo kazi ndio hii, umeshaona hiyo ndoa ndio hii, umeshaona huyo mtoto ndio huyo, ushaona hiyo huduma ndio hii. Kwa nini sasa umuulize tena Mungu ukitaka kunipa? Kwa nini unamchezea? Ati unapakulia mtoto wako chakula unampatia hivi kwa sahani. Sasa wewe utaanza kulisha beshi. Alafu anakuambia, "Ma, kama unataka nikule ni sawa, kama hutaki nisikule ni sawa." Sasa umempakulia chakula. Sasa ni jukumu lake kufanya nini? Kujilisha. Si ni sawa? Sasa saa ingine hivyo ndo tunaapia mbele za Mungu. Mungu ameshatuandalia chakula. Mungu ameshatupatia. Alafu sasa ndo unaanza kukaa, hivi nini unafanya? Alafu sasa unasoma ukifundisha. Sasa hivyo ndo unakuja unapata ya kwamba mtu anang'ang'ana na anakaa hivyo mbele ya Mungu. Asomi. Nilikuwa nasoma Wanaisraeli kwa kitabu cha Judges na pia Joshua. Sasa hao watu walienda kupigana na nchi ya hiyo ya maadui wao wageni, si ni sawa? Na hao wageni wakaanza kuambia vile watawashinda au maadui zao vile watawashinda na miungu yao. Kwa hivyo ni vizuri wa give up tu hiyo vita, waachane nayo. Hiyo inaitwa intimidation. Na hiyo ndio the first line of defense yenye shetani atakupatia wakati unaanza kupigana. Shetani atakuonyesha vile ni useless, atakuonyesha vile maombi yako hakuna pahali itafika, atakuonyesha vile yako na nguvu, atakuonyesha vile ambavyo atakumeza, atakuonyesha vile ambavyo atakumaliza. Hiyo ndio the first line ya offense ya shetani. Hiyo ndio defense yake ile ambayo anaweka kwa Mkristo ambaye amejua ukweli na anaenda kuomba, anataka kukuonyesha kwamba vile ni bure na utatoboa. Na sasa unajua watu walimwambia nini? Mimi nilifurahia, ndio mwenye alitumwa, hii ndio jibu alipewa.
Hao watu waliuliza, sasa nyinyi maadui zetu, je, ile kitu ambayo mnapewa na Mungu wenu anaitwa Chemosh, Chemosh, akauliza ile kitu ambayo Mungu wenu anaitwa Chemosh atawapatia, je, mtakataa? Wakasema sisi hatuwezi kataa, hatuwezi kataa zawadi ya nani? Ya Mungu wetu Chemosh, si ni sawa? Na wakawaambia hivyo hivyo ndio sisi hatuwezi kataa kitu ambacho tumepewa na nani? Na Bwana. Wakawajibu vizuri, wakawaambia hivyo ndio sisi hatuwezi kataa kitu ambacho tumepewa na Mungu wetu, kitu ambacho tumepewa na Mungu wetu Israeli na ametupatia. Lakini wakina nani walipigana? Malaika walishuka kupigana. Eh? Nani walipigana? Wakina Joshua. Na wamepewa nchi ya ahadi, so wamevuka Jordan, ndio imesimamishwa, wamevuka, wameenda ile ng'ambo nyingine. Alafu Bwana anakuja anaambia Joshua, ukuwe courageous, ukuwe bold, ukuwe strong, panga majeshi yako. Sasa hivi ndio mtakuwa mnaenda kwa vita. Mbona hakuwapatia nchi ambayo ina watu? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo inatuonyesha kwamba Mungu aliwaandalia chakula, nchi ambayo inayotiririka na maziwa na asali, na akawapatia. Sasa ikawa ni jukumu lao sasa kuchukua, na hivyo ndio iko forcefully advancing. Wakristo wengi, mimi nangojea siku ya hukumu, hata mimi naingojea, kwa sababu hata mimi nitaulizwa, nilikupatia hii na hii, na unalia hapa ni kama sijakupatia, na unalia ni kama sio yako. Aibu. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi nangojea kuaibishwa, lakini leo kwa sababu nimesikia hii neno, sitakubali kuaibishwa pamoja na wewe. Kama hutaki kupigania vitu zako, shauri yako. Uko ready kupigana? Uko ready? Unataka kulia? Wewe unataka unalia tu, unaanza kugive up. Sasa Mungu, wewe mwenye nguvu zote, ungenipa. Ushapewa. Biblia inasema kwamba Bwana atatuandalia meza mbele ya watesi wetu, atatuandalia meza mbele ya maadui, lakini hata kulazimisha kula. Meza ishaandaliwa na mwenyeji. Meza imeandaliwa na meza imeshawekwa mbele yako. Umeshapewa na Bwana kila kitu ambacho unakijua. Hata kama wewe uotaji, hata kama wewe haunaga ndoto ama maono, chukua Biblia usome, kwa sababu Biblia imeandikiwa sisi na watoto wetu. Enda usome, uambie Mungu, Mungu, naona ulibariki huyu mtumishi wako anaitwa Solomon na wisdom, mimi nataka hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Naona Mungu ulimbariki mtu fulani na hii na hii, mimi nataka hiyo, mimi nasimama na hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa yule ambaye anasema sasa sisi ambao sijaota, sijapokea maneno, sijapokea nini, enda uchukue maandiko uangalie hata New Testament useme huyu ndugu aliponywa macho yake, mimi macho yangu yananisumbua. Yesu Kristo, kama uko na uwezo wa kuponya kipofu, hata mimi macho yangu itaitengeneza. Kama uko na uwezo kwa yule mwanamke alikuwa ameinama miaka 18 na ukamponya akainuka, hata mimi shida yangu ya mgongo ni kidogo, mimi najua kwamba unaweza niponya. Na unaombea hilo jambo mpaka unaona linaingia ndani ya maisha yako, forcefully advancing. Umeshapakuliwa chakula, umeshaandaliwa meza na mambo ya kiroho. Mimi wacha nikwambie kitu moja, kuona huwa sio suluhisho sana. Usipende kuona sana, kwa sababu kuna kazi. Na sasa shida mtu mwenye ashaona ushindi kwa ulimwengu wa kiroho na akikosa kufanya kazi, hata kesho akionyeshwa kitu kingine hataki, anakuwa disappointed, anaona ya kwamba haitakuwa. Ndio unaona Yesu Kristo aliambia huyu mtu anaitwa Didymus Thomas ya kwamba amebarikiwa sana yule ambaye ameamini hata kama hajaona, kwa sababu utaona ushindi kwa ulimwengu wa kiroho, utaona hiyo nyumba kwa ulimwengu wa kiroho, utaona hizo nafsi kwa ulimwengu wa kiroho, utaona hiyo gari, utaona hiyo biashara, utaona watoto. Lakini ukikosa kufanya kazi kwa ulimwengu wa kawaida, utakuwa unaambulia patupu, utakuwa unaona kushindwa, na inaanza kufika pale unaanza kukasirikia Mungu, unaambia Mungu, wewe kama hutaki kunipatia, kuna haja gani ya kuona kama hizi vitu siishi hapa? Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wenye washachoka na prophecies, wameenda conference zote, wanaambiwa vile Mungu amewaandalia maisha yao. Anatoka hapo akijazwa, anatarajia hilo jambo itendeke within one week. Anapatia Mungu deadline ya 1 month itendeke, deadline ya 2 months itendeke, deadline ya 3 months itendeke. Yani hadi mwaka unaisha, anaenda conference nyingine, Mungu ana communicate the same same thing. Inafika pale mtu anakuwa sugu, hataki hata kusikia neno la unabii, hataki hata kusikia maneno ya Mungu.
Kwa nini? Kwa sababu iko na haja gani uambiwe hizi vitu zote vizuri na hazitendeki? Kuna haja gani? Unaambiwa maneno mazuri na maneno makubwa na unaiona na hayatendeki. Kumbe kitu ambayo huyo nabii hakukwambia, kitu ambayo huyo mchungaji hakukwambia ni kwamba you must forcefully advance. Forcefully. Forcefully, forcefully, forcefully. Hiyo ndio njia. Lazima uombe vile ambavyo Elijah aliomba. Mimi lazima niombe vile ambavyo nangojea tu saini ndogo. Mimi saini ndogo nilishapata kama ni upande wa kazi, lakini nimechoka kwa sababu maclient wanakimbia. Nimechoka na hiyo story. Mtu anakuambia nipigie, nipigie, unapigia simu mnaongea, anakuambia amependa, amefanya. Wangapi wamepitia experiences kama hizo? Na hao client hawakuwa. Na Bwana akaniwezesha nikaomba mpaka kamkono kakafanyika nini? Kakatokea, kakaonekana. Lakini sasa kamkono nataka kakue mawingu, sasa nataka hiyo maji. Mawingu hata ikikaa hapa bure na mimea inakauka ni ya nini kama hakuna mvua? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwezi wa saba huwa ni ya nini? Mawingu imefunika kuanzia asubuhi hadi jioni, hakuna hata drop moja mvua. Huwezi panda. Na mawingu iko hapo tu inakuchekesha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa naomba Mungu mimi nitoke kwa kamkono, niingie sasa kwa mawingu ambayo itafunika, na sio mawingu ya kufunika sasa, na mawingu ambayo itanyesha nini? Mvua. Hiyo ndio matokeo ambayo mimi nataka. Leo ndio matokeo ambayo ninakuambia ufanye nini? Utamani na utake. Omba mkono uonekane. Mkono ukishaonekana, omba sasa mawingu yajaze kila pahali. Na mawingu yakishajaza kila pahali, omba sasa mvua ionekane. Hayo ndio matokeo ambayo tunataka. Hii mwaka tuna force. We are forcing issues. Unajua tusema hakuna haja ya kuforce issues. Hiyo msemo ya apply kwa mambo ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya kiroho ile ambayo ni yako, you must force. You force issues. You force them. You force blessings. You force prayers. You force fasting. You force your relationship with God. Kwa sababu ukikosa kuforce, there is also something forcing you not to pray. You have to force yourself to pray because there is something forcing you not to pray. Lazima uforce. Wacha tu nikwambie vizuri, lazima uforce. Mimi nataka kuosha mikono yangu na watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu naosha mikono yangu. Msiseme Mungu ambiwa. You must force. You must force. Maombi tuna force. We must force issues. 1 Corinthians chapter 9 verse 24. I beat my body many blows. I force my body to run. I subject my body under self-control. Yani mtumishi wa Mungu Paul, mwenye amefanya miujiza yote, yeye asemi I receive, Holy Father, I receive, Holy Spirit, I receive. Anajipiga, anajiforce aishi maisha matakatifu. Kwa sababu baada ya kuhubiri hataki pia kwenda kuzimu, si ni sawa? So he forces himself, anajipiga mangumi nyingi, anajiforce, anajilazimisha aishi maisha ya kumpendeza Mungu. The same way ambao ukitaka ushindi, na hii maombi haitakagi uombe hii direction. So what? Kama umeamua niandike kazi, ni sawa. Na unaanza kuombea kazi, unakuja unaona ukiwa na biashara yako. Hata kama umeamua ni biashara, you are wasting your time. You are praying amiss. Si ni sawa? Kama wewe uko na hiyo tamanio ya biashara, kama wewe umekuwa ukiota na biashara, it is better uchukue hiyo uweke kwa list yako, uconcentrate kuombea hiyo. Kama umekuwa ukiomba ukiota na employment, ama umekuwa na vision employment, sawa, it's okay. Kama umekuwa ukiota ya kwamba umepewa hii nyumba, unaona nyumba yako imeisha, chukua hiyo kama item number 1. Kama umekuwa ukiota na ukiona kwamba uko na familia ama uko umeoa ama uko na mke ama uko na mume, chukua hiyo kama number 1, andika hapo kwa hiyo item. Kama umekuwa ukiota ya kwamba unataka kusafiri na unachukua hiyo kama number 1, eka kwa hiyo item and start forcing. You force it. Na unaanza kuiforce. Shetani hataki ujenge nyumba, kwa hivyo hiyo maono si ya nani? Si ya shetani. Shetani hataki uwe na pesa. Juu anajua Mkristo mwenye hana pesa ni Mkristo ambaye anaweza muingiza kwa majaribu mengi. Ikiwa ni msichana atamuingiza kwa usherati. Hata wanaume siku hizi wanaingizwa kwa usherati. So wanaita kwa bente. Ama wanaita kwa aje? Wanaita kwa bente, acha kujifanya mtu.
Wanaitaka benten. Wale wanaume ambao wanaolewa na wamama wazee wanaitaka wamama wa hali, anti wa hali, wanaitaka benten. Kijana hana kazi, kijana hana pesa, ako na mahitaji, ako na matamanio. So yeye ameingia neti ya benten, ameingia kwa usherati bila ya kutaka, out of circumstance. Ni rahisi shetani kuingiza watu mtego haraka sana kwa sababu ya kukosa pesa. Hivyo ndio watu wengi wamefungwa sababu ya hitaji. Unaangalia shida, unaangalia, unaingia tu kwa mtego wa shetani. Ndio unaona shetani hawezi kuonyesha kwamba uko na manufaa juu ya maisha yako, kwa sababu anataka ukuwe slave, ukose imani. Hata kama utaingia kwa mtego, atavunja imani yako, akudemoralize, uone ya kwamba Bwana hawezi kubariki. So mimi nawaombea kwamba musikie haya maneno. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kung'ang'ana. Maisha ya Mkristo ni maisha ya vita. Maisha ya Mkristo ni maisha ya kutii neno la Mungu. Uko na imani Mungu atatenda. Maombi yako yako wapi? Uko na imani Mungu atajibu. Uko hiyo wingu ambao unaombea, je, umeona sign ya kile ambacho umeombea? Sasa ikiwa umeona sign ya kile ambacho umeombea, umeona huo mkono wa mawingu, je, umeomba sasa hayo mawingu yafunike kila pahali? Na ikiwa umeomba hayo mawingu yafunike kila pahali, sasa je, uko na mvua? Bwana Yesu asifiwe. Sababu sasa unahitaji mvua, sababu kuwa na mawingu ambayo inakuchekesha hapo na uko na njaa na uko na kiu haitakusaidia. Unahitaji mvua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuinamishe vichwa.